La huduma kwa mteja duniani, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Malala ni kwamba naibu kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amewataka wananchi kaunti hiyo kujitokeza kwa wingi kutumia huduma zinazotolewa katika kituo cha pamoja cha Huduma Center ili kupata huduma za serikali.
Akizungumza katika kituo cha Huduma Center mjini Busia, Ruto amesema kwa serikali imejitolea kuhakikisha kwa huduma zinafikia Wakenya wote kwa urahisi badala ya kutumia fedha nyingi kusafiri kutoka afisi moja hadi nyingine. Ruto amesema kwa ili kufanikisha hayo, serikali ya kitaifa iko mbioni kuboresha mazingira kwa wafanyikazi katika vituo vyote kote nchini, ikiwemo kuangazia marupurupu yao.
This Huduma Center is a one-stop concept where a citizen gets access to an array of several services under one roof. It was a way of transforming the civil services so that the citizen can get services effectively and efficiently without any delay. So it is a good thing altogether. Secondly, they get the information also. Citizens get information. So we are here to support them, and have officially launched, and we call upon our consumers to come out in large numbers and use the services of Huduma Center to get whatever service they are interested in. The most important thing is to make the Huduma Center to be very clean, of which we are going, and more environmentally friendly. And this Friday, a lot of activities.
Meneja wa kituo hicho mjini Busia, Caleb Nyongesa, amesema kwa mbali na kuhakikisha kwa wananchi wanapata huduma mahali pamoja, wamenuia kuingia mashinani na kutangamana na wananchi, hasa katika shule za umma, kushiriki michezo, mbali na kupanda miti.
We will have a mini Huduma Mashinani, whereby we'll have the high traffic desk scheduled, arranged out here so that we can reach our client easily. And then throughout the week, we also have various activities that are scheduled, including but not limited to, we will have to visit a special school. We also scheduled a session of tree planting at Busia Township Secondary. So the importance of the service week is what other concerns are facing our clients, apart from just the normal routine of them coming and then we attend to them.
Aidha, Nyongesa amefichua kuwepo na changamoto ya mtandao kujikokota na kuathiri malengo yao kutimia kwa upesi.
A major challenge is about our network. You know, we rely on the Huduma network. So sometimes the normal challenges with the network, the downtime and all that. So it is being worked on. We are upgrading our service, and in future that will be a thing of the past. The secretary has assured us that they are getting the system upgraded, and so the issue of downtime, it will be an issue of the past.
Kwenye mahojiano hayo, baadhi ya wenyeji wa Busia wamesifia hali ya kupata huduma kwa upesi ambayo imeondolea masaibu ya kupoteza wakati na gharama ya kusafiri.
Huduma yao iko poa ya hawaharass daiwa na kupeleka poa. Hiyo tu ndio nimefurahia, sijaharasiwa kabisa ya wako poa.
With the services being given at the Huduma Center, because they are all under one roof, more so that we move from one desk to the other and you have your problems solved within the building.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Kisumu ambapo gavana wa kaunti hiyo Anyang' Nyong'o ametia saini mkataba na wawekezaji wa Uingereza kwenye mradi wa shilingi bilioni 30 wa kufufua ukulima wa pamba, uvuvi na ufugaji ng'ombe wa maziwa, mradi unaolenga hekari 100,000 ya mashamba yatakayotumika. Mpango huo.